Habari ya neema ya Mungu au jinsi Mungu anavyorehemu watu wake. Kama unaandika, andika rehema za Mungu au Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Somo hili limekuja leo, bila shaka kuna watu Mungu anataka kuwatia moyo, na tutakuelezea kinagaubaga wema wake jinsi ulivyo, jinsi gani amekuwa wa rehema kwetu. Biblia inasema alikuja kwa walio wake wakamkataa. Kwa maana Biblia inasema sisi ni wa mataifa tuliookoka. Wokovu wetu hatukustahili. Watu ambao walikusudiwa wakamkataa, wakamkamata, wakamtemea mate, wakampiga, wakamchoma mkuki, wakamuua. Ndipo Yesu aliposema niliandaa karamu, wale waliotarajiwa kuingia kwenye karamu ile, kila mmoja akatoa uzuru. Wakatumwa watu kwenda masokoni na mabarabarani kuwaambia watu, twendeni sherehe, hata kama hamna kadi, twendeni kwenye sherehe. Ndio sisi tumeingia hivyo kwenye sherehe ya wokovu, hatukuwa na kadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walikuwa tu wavuta bange tu mitaani, Yesu akasema njoo. Wengine walikuwa walevi tu wako kwenye shughuli zao, Yesu akasema njoo. Wengine walikuwa makahaba tu, Yesu akasema njoo, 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 njoo. Kila mmoja na matatizo yake, Yesu akasema njoo, njoo, njoo. Akatuweka pamoja, akasema wote waliomwamini wamekuwa watoto wa Mungu. Kuamini tu kumetusaidia kuwa watoto wa Mungu. Hatukuwa na sifa. Mwangalie jirani yako, mwambie hukuwa na sifa. Hatukuwa na sifa za kuitwa watoto wa Mungu. Tulizaliwa tukavalishwa mailisi. Unakuwa unajikuta mkononi una kamba nyeusi. Unakuwa unajikuta kiunoni una kamba nyeusi. Saa nyingine umechanjwa chale mpaka kwenye maeneo ya aibu. Hukuwa na sifa. Lakini rehema za Yesu na neema ya Yesu ikatufanya kuwa watoto wake. Mwangalie uso jirani yako, mwambie ni neema tu. Mwambie tena ni rehema tu za Yesu. Kitu hiki tusipokielewa vizuri, tunaweza tukatumia vibaya hiyo neema au hiyo rehema ya Yesu Kristo. Wengi huishi kwa sababu Yesu ni wa huruma, saa zote utafanya unachojisikia. Ukisha kuokolewa unatakiwa utembee kwenye mapenzi yake. Sema amen. Mwangalie uso jirani yako, mwambie ukisha kuokolewa tembea kwenye mapenzi yake. Tuanze kwenye kitabu cha Zaburi ya 40.